Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine nikukaribishe tupate kujuzana yale yote ambayo yanaihusu klabu ya Simba, na hapa na kwenda kukujuza ile kauli ya Ahmed Ally namna ambavyo imetimia. Siku chache zilizopita, Ahmed Ally katika mahojiano yake alisema Simba inakwenda kushusha mashine ya ubaya ubwela. Wengi wakajiuliza ni mashine hiyo ni mashine ipi, ni mashine gani ambayo inakwenda kutua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Unaambiwa rasmi Kelvin Kijili ni mali ya Simba Sports Club, na hii ndiyo mashine ambayo Ahmed Ally alikuwa akizungumzia kwamba ni mashine ya ubaya ubwela. Mashine hii ina uwezo wa kupandisha mashambulizi kwa kasi, lakini pia kwa nguvu, bila kusahau akili kubwa sana inatumia katika kupandisha mashambulizi. Na hatimaye Shomari Salum Kapombe kapata mshindani, kapata msaidizi wake katika eneo hilo la beki wa kulia. Kwa hiyo upande wa kulia kunakuwa kuna Shomari Kapombe pamoja na Kelvin Kijili, mashine ya ubaya ubwela. Lakini upande wa kushoto atakuwepo Zimbwe JR, yani Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Valentine Nouma ambaye naye ameingia dirisha hili kubwa kuelekea msimu wa 24-25. Na unaambiwa kwa sasa Simba wanaokuta bora sana, wanaokuta imara sana, kwa sababu kila nafasi ina machaguo mawili ambayo yote machaguo ni bora. Ukiongeza na hii mashine ya ubaya ubwela, unaambia msimu ujao Simba inakwenda kuwa bora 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 zaidi. Huku kikosi cha Simba kiachana na mashine hii ya ubaya ubwela imekamilisha sajili mbalimbali za wachezaji kama Jean Ahoua mwenye umri wa miaka 22, Deborah Fernandez Mavambo mwenye umri wa miaka 24, lakini Steven Mukwala katika nafasi ya ushambuliaji mwenye umri wa miaka 24, Augustine Okejepha mwenye umri wa miaka 20, yeye ni raia wa Nigeria, lakini pia Valentine Nouma raia wa Burkina Faso mwenye umri wa miaka 20, lakini pia bila kumsahau Chamou Karaboue ambaye ana umri wa miaka 27 katika eneo la beki wa katikati anayekwenda kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka pamoja na Kennedy Wilson Juma. Lakini Joshua Mutale katika eneo la ushambuliaji ambapo anakwenda kuongeza nafasi na kuchukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza na kina Jose Luis Miquissone. Omari Omari akitokea katika klabu ya Mashujaa Football Club katika eneo la ushambuliaji kwenda kuchukua nafasi ya kina Pa Omar Jobe na John Raphael Bocco, bila kumsahau Valentino Mashaka katika eneo pia la ushambuliaji. Abdul Hamza beki wa kati akitokea Super Sport United ya pale Afrika Kusini, lakini yeye ni raia wa Tanzania. Awesu Awesu pamoja na Kagoma ambaye yeye aligoma kujiunga na kikosi cha Yanga na akakubali ofa na dili la kujiunga na kikosi cha Simba. Mashine ya ubaya ubwela hii hapa ni Kelvin Kijili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya usajili huu, unafikiri unakwenda kuongeza kitu au kupunguza nini ndani ya kikosi cha Simba Sports?